Pole rafiki yangu. Kuhusu nini? Kuhusu mamako.
Sasa hivi kakako anashughulika na kila kitu hapo nyumbani.
Ndiyo, maisha pale nyumbani sasa yamekuwa magumu sana.
Pole, kila kitu kitakuwa sawa.
Na leo tena Beka.
Hivi unadhani nakosea?
Tena sana.
Basi kuanzia leo yale majukumu yote ya nyumbani nakuachia wewe.
Pole sana. Asante. Sasa itakuwaje kama amekasirika?
Nitaongea naye tu atakuwa sawa.
Sawa.
Rafiki yangu, hayo maneno unaongea hayafanani na umri wako.
Kwani ni lipi hilo nalolikosea? Maana yote naongea naona ni ukweli mtupu.
Ambao unawafuata hata wamekuzidi umri, hata uwaogopi.
Namwogopa Mungu peke yake. Mahali pa ukweli nasema ukweli mimi.
Nilikuwa nakwambia tusije akakupata kupata.
Ni dua hiyo ama ni maombi waniombea rafiki yangu? Lakini sawa, maadamu ulioniambia nashukuru.
Rafiki yangu, kwani chanzo cha kakako kuwa hivi ni nini?
Ni stori ndefu udugu, lakini acha nikudokezee. Chanzo cha Beka kwa vile ni kutoka babake afariki. Hapo ndo mamake akashikwa na ugonjwa wa moyo aliposikia mume wake amefariki. Kuanzia hapo hakukuwa na usaidizi katika ile familia, ndo Beka akaamua kujitolea ili kukimu mahitaji ya nyumbani. Kwa kuwa umri wake ni mdogo, kila akienda kutafuta kibarua yuanyimwa. Kwa kuwa hakuwa na budi, ndio maana akaamua kuingia hii kazi uliomwona nayo pale.
Pole sana kwa mitihani iliyowakumba.
Asante, ndo hali ya dunia. Asante, lakini ndo hali ya dunia, tafanyaje?
Ya rafiki yangu, leo nina ujumbe.
Ujumbe gani huo?
Hakuna maana ya kuweka toba. Lau watu wote wangekuwa watiifu, maana yake tumkosee alafu tumuombe msamaha.
Sawa dadangu ulichokisema.
Kwani wewe hujasikia mashehe wakisema mtu anapokosea na akimrudia Mungu, Mungu humpokea kwa furaha zaidi ya mama aliyempata mwanaye aliyepotea.
We vipi saizi hapa na mawazo hivyo nini?
Ninachokwambia hivi saizi, mimi sijala, mama hata hajanywa uji hivi ile apate ile ameze dawa.
Lakini wewe usisemaje, mimi ninachofanya nakosea?
Najua nilikukosea, naomba unisamehe.
Sawa, mimi nishakusamehe. Ndio vitu vingine ninavyokuambia unisikize dadangu.
Ni sawa, nitakusikiliza.
Kuanzia leo sai dadangu, chochote mimi nitachokifanya usiwahi nikanya wala kuniambia, unanielewa?
Ndiyo, ndiyo, nimekuelewa, sitokukanya.
Poa. Sasa mimi natoka naenda mahali kidogo, baadaye nitarudi, nitaja mwangalia mama. Sawa?
Ndiyo.
Ah, nenda nyumbani niende kumwangalia mama, naja.